Maana muda wote umetufanya roho zetu zimekuwa zina wasiwasi sana.
Usijali. Nilikwambia kila kitu niachie mimi. Nitachunguza nijue nani aliyefanya hivi.
Sasa umegundua ni nani? Na kwa nini afanye hivyo?
Ni Suzy.
Suzy?
Ndiyo. Suzy ndo aliyomtafuta yule daktari na kumwambia abadilishe majibu ya vipimo vyako.
What? Una uhakika gani?
Na uhakika. Ile siku ambayo mlikuja kufanya vipimo, nilimuona Suzy akiwa anaongea na daktari, lakini sikumwekea maanani.
Suzy, sitakuacha.
Nisikilizeni niwaambieni. Suzy amefanya hivi kwa sababu ni hana kizazi.
No. No. Inawezekanaje wakati tayari Suzy ameshawahi kubeba mimba?
Hakuna!
Ile mimba aliyotoa Suzy alitumia vidonge. Na kutokana na vile alishindwa kwenda hospitali kwa ajili ya kucheki mwili wake ili kujua anaendeleaje. Kwa hiyo ikasababisha karibu na kizazi mazima. Na kukuhakikishia karatasi ni hizi hapa za hospitali.
Hey.
Mama, utalipa.
Calm down. Okay? Tulia.
Ashindwe.
Wala usiwe na pupa ya chochote kile. Mimi na wewe tunarudi nyumbani, tutakwenda kumuuliza Suzy kwa nini amefanya hivi, ni kitu gani ambacho kimemfanya yeye atende haya yote. Kwa hiyo please,